Mfanyakazi pale nyumbani, ila anafungua kijakazi wake na wake, akakuta majeshi yamekaa na silaha za vita, akafunga mlango, akarudi nyumbani, akamwambia mkuu. Yesu asifiwe. Mkuu akasema kuna nini? Nje pamechafuka, hali ni tete mkuu, hatutaamka. Akasema kuna nini? Sema waasi wamevamia, hali si shwari. Akamwambia lala upumzike, haujui kwamba majeshi tulionayo ni makubwa kuliko majeshi ya hawa maadui? Hakuelewa. Akasema mbona unielewi? Funga mlango kalale, tuko salama. Akasema kwa sababu hujanielewa, ee Mungu wa Israeli, ufunulie macho atambue, aone jinsi unavyotulinda. Maandiko yanasema yule kijana kafunguliwa macho, alipoangalia akakuta kuna jeshi kubwa mara mbili lile jeshi la maadui ambalo limewazunguka, limekuja kuwapigania. Mpigie Bwana makofi mengi. Ndio maana hata COVID-19 hatukuwa na shida nayo, kwa sababu Mungu ameshatuwekea nini? Ulinzi. Ameshatufukuzia kwa damu yake, kutufukiza. Ni kufukiza eh? Akakuta ile nyumba ikafukizwa na ulinzi. Biblia inasema sasa, nimalizie kinywa changu. Wakati Elisha anafungua mlango, akasema jamani, wewe mnamtafuta nani? Kwanza nimwambia Mungu, ee Mungu, wapige upofu maadui hawa, alafu nipe kusema nao. Mungu akawapiga upofu. Pa. Hapa mlipokuja mmebugi namba, ifike mara sharti mwambie kwamba hili eneo la Katoro umebugi nini namba, kwamba hii na hii nafasi, ngoja niwaelekeze. Sema sasa nifuateni, niwapeleke kwa yule mnayemtaka. Kumbe ameshamwambia kiongozi, andaa jeshi na kuletea maadui sasa. Kule yeye mfalme naye amefaa. Sasa nani lazima iwanaliwe? Akamwambia nifuateni, akamfuata. Ifike mahali tumwambie shetani, fyata mkia, sisi tunasonga mbele na Yesu. Kanisa la Katoro sema amen. Kwa hali yoyote ile, kwa mikakati yote ile, kwa mipango yote ile, kauli mbiu yetu ni moja, inawezekana. Yote yanawezekana kwake tutiaye nini? Nguvu. Wakamfuata, yeye akaenda, hawajui safari pu wanaenda, kumbe anawapeleka kuwateka nyara, kumbe kambi imeshakaa. Alipofika pale akawapeleka mpaka mikononi mwa kamanda. Sema mkuu, wale watu nimekuletea walibugi nafasi, hawakujua pa kwenda. Kumbe ameenda sasa, wale watu nimekuletea. Mfalme akasema umeleta? Akasema vichwa na kata. Akasema tulia. Tulia kwanza. Je, nisingewaleta ungewakamata? Yesu asifiwe sana. Ifike mara adui ajue kwamba ipo Mungu ndani yetu. Ndio maana nasema mwimbaji, muombee adui yako aishi siku nyingi, ili utakapoanza kudrive ajionee kwa nini. Unaweza kuongea elimu ambayo mtu wa dunia hawezi akaijua, kwa sababu tunaye Mungu wetu anaishi. Amen. Alipofika paka akamwambia, ee Mungu uliye hai, ufungue macho ajue waliko. Hebu sikia hiyo iliyo tamu ya vita. Ameshawafikisha katikati, wametekwa nyara sasa kwenye Samaria yenyewe. Akasema wafumbue macho, wakafumbuliwa macho wote kuangalia hivi, wameshazungukwa na jeshi la Israeli.